Uhali gani mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Emmanuel Komba, ni mfanyakazi wa Platinum Medical Care, lakini pia nipo kitengo cha mazoezi tiba, wengi wamekizoea kama kusema physiotherapy. Leo nipo na mada pendwa ya kuelezea maana ya maumivu ya kiuno. Watu wengi walikuwa wakilalamika nini anasumbuliwa na kiuno, haelewi kinasababishwa na nini. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukuelimisha au kukuelezea maana ya maumivu ya kiuno. Kwa kuanza, mpenzi mtazamaji, maumivu ya kiuno ni hali inayotokea mara nyingi na inayohusu misuli na mifupa ya upande wa chini ya mgongo. Ni hali inayotokea mara nyingi na inayohusisha maumivu ya misuli na mifupa ya upande wa chini ya mgongo. Lakini pia maumivu haya tumeweza kuyaainisha katika sehemu kuu tatu. Kuna maumivu makali ya ghafla ambayo haya yanadumu kwa kipindi cha wiki 6. Lakini pia tuna maumivu sugu ya wastani, yani hayajaelekea kuwa maumivu sugu ya tukasema huyu mtu sasa ana maumivu sugu. Haya yanakuwa ndani ya wiki 6 hadi wiki 12. Lakini pia tunakuwa na maumivu sugu zaidi. Maumivu haya yanadumu zaidi ya wiki 12. Nini kinasababisha maumivu ya kiuno? Vipo vingi vinavyosababisha maumivu ya kiuno, lakini hapa nitakuelezea vichache. Cha kwanza ni unene kupindukia, lakini pia cha pili ni ujauzito. Mama mjamzito anapopata ujauzito anakuwa amebeba kitu kizito kwenye tumbo lake, kinamsababishia maumivu ya kiuno. Lakini tatu, umri. Kadri umri unavyoenda, mifupa ya binadamu yoyote nayo inazidi kuchoka, kwa maana hiyo itamsababishia maumivu ya kiuno. Lakini pia mwenendo wetu wa maisha kila siku na kazi zetu. Watu wengi wanafanya kazi za kuinama, wanafanya kazi za kusimama muda mrefu, hii itamsababishia maumivu ya kiuno. Nitajuaje kuwa na maumivu ya kiuno? Kuna dalili zake. Dalili mojawapo ni kuumwa na kiuno. Kinauma wakati gani? Aidha wakati wa kuinama, aidha wakati wa kulala, aidha wakati wa kusimama, au hata wakati wa kubeba vitu. Kwa hiyo unapoona unapotaka kulala kiuno kinauma, hiyo ni dalili mojawapo ya maumivu ya kiuno. Lakini pia wakati wa kukaa kiuno kinauma, hiyo ni dalili mojawapo ya maumivu ya kiuno. Tiba ya maumivu yetu ya kiuno. Tunatibia vipi haya maumivu ya kiuno? Kuna dawa, lakini pia sisi huku tumebezi sana kwenye mazoezi tiba. Mazoezi ni bora kuliko dawa, kwani dawa muda mwingine ni sumu. Matibabu yetu ya maumivu ya kiuno tumeyagawanya katika sehemu kuu tatu, ambazo mtu kwanza anapojielezea matatizo ya kiuno, tukampatia dawa za kumeza ambazo mwingine zinamsaidia kwa sababu ni maumivu ambayo yanakuwa ya muda mfupi, lakini mwingine yanaendelea. Yanapoendelea, huyo mtu pia anashauriwa pia apatiwe elimu katika vitu vikuu vitatu: jinsi ya uinuaji wa vitu, hilo la kwanza, lakini pili, jinsi ya ulalaji, tatu, jinsi ya ukaaji. Anapokuja kwetu sisi kama wataalamu wa mazoezi tiba, tunampatia elimu juu ya ukaaji. Lakini pia katika matibabu ya maumivu ya kiuno, sisi kama wataalamu wa mazoezi tiba tunatumia pia vifaa ambavyo vinatusaidia katika mazoezi tiba. Tunaita vifaa tiba ambavyo tunasaidiana navyo katika kumsaidia mtu kumponya maumivu ya kiuno, na vifaa hivyo ni kama vifuatavyo mnavyoviona hapa. Hii ni TENS. Kazi ya hii TENS ni kurekebisha misuli na mishipa ya eneo ambalo limepata maumivu au limeathirika, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo hii tukishaiwasha kwa Kiingereza wanasema ina stimulate ile sehemu iliyoharibika, iliyopata na iliyo madhara. Kwa hiyo Itakuwa imemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuna mashine za masaji kama mnavyoziona hapa, zipo nyingi, sio tu hizi, zipo za aina nyingi. Sisi hapa tunatumia hizi tulizonazo hapa. Kazi ya hizi mashine za masaji kama tunavyofahamu, mtu anapokuwa na maumivu, anapofanyiwa massage, yanamsaidia lile eneo lililoathirika kurudi katika hali yake kama ya mwanzo. Basi natumai mpaka hapo mpenzi mtazamaji utakuwa umenielewa mada yetu fupi ya leo ambayo imehusu maumivu ya kiuno. Ushauri wangu kama mtoa tiba au kama mtaalamu wa afya, na washauri watu wote au wapenzi watazamaji, tupendelee kufanya mazoezi kuliko kumeza dawa. Kwa mfano, mtu ana matatizo ya pingili za mgongo, dawa haitamsaidia katika kurekebisha zile pingili za mgongo, lakini mazoezi tiba yatamsaidia katika kurekebisha zile pingili za uti wa mgongo. Kwa hiyo ushauri wangu kwako mpenzi mtazamaji, tupendelee kufanya mazoezi. Hata serikali yetu inatuhamasisha kila siku, mazoezi kwanza. Mazoezi ni moja ya tiba, pia yanaimarisha afya zetu. Asanteni kwa kunisikiliza.